Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Na ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kheri na baraka siku ya leo. Na nataka tukumbushane, tuendeleze kukumbushana katika masuala ya tiba. Usiache kusubscribe, kushare na kulike ili tuweze kwenda sambamba. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi cha nyuma tulielezana katika masuala ya jivu. Masuala ya jivu katika mambo ya tiba, tulielekezana vipi unaweza kutumia jivu katika kusafisha nyumba yako. Sasa leo tunaendeleza tena mwendelezo huu wa jivu. Vipi unaweza kuondoa vifungo, nuksi, hasadi kwa kutumia jivu? Kwa sababu nuksi na mikosi huwa ni jambo ambalo liko katika mwili, liko katika mwili. Sasa kuondoka kwa matatizo hayo katika mwili, ni lazima upate dawa ya kuosha, upate dawa ya kuosha. Na kuosha ni kuoga, kujipaka, kujifusha na kadhalika. Lakini leo hii tuko katika masuala ya jivu. Kwa wewe ambaye kila siku hukosi mikosi kwako kazini, kila siku nuksi kazini, kila kwenye matatizo we umo kazini, hapa na hapa unagombana na watu kazini, hapa na hapa unaletewa lawama kazini, hapa na hapa unaletewa fitna kazini, tumia jivu, tumia jivu. Wewe ambaye hapa na hapa mnagombana ndani ya nyumba, basi tumieni jivu. Kila ukienda ukiomba kazi hupati kazi. Kila siku naambiwa tutakuita, kila siku tutakuita, kila siku tutakuita. Ukimpigia simu yule bosi mwenye kuchukua watu wafanyikazi anakwambia hata nilisahau. Kwa sababu gani? Uko na nuksi ya zuhali katika mwili wako. Kuna wale ambao wakipata mume, ukipata mume leo na kesho mmeachana. Yule ambaye mume naye akipata mke leo na kesho wameachana. Nuksi ya mgando, yani hapa na hapa we ni mtu wa mikosi tu. Basi tumia jivu. Na ili jivu usiniulize nitumie siku ngapi, matatizo yako ya muda mrefu. Tumia jivu, matatizo yako ni ya muda mrefu. Tumia jivu, tumia asili. Matatizo yako ni ya muda mrefu, alafu unaniambia nitumie siku ngapi? Hapana, tumia kwa muda mrefu. Unaona? Kwa sababu kuna matatizo mengine yanaondoka kwa siku moja, siku mbili. Unajua tatizo linaweza ingia kwa siku moja, lakini kutoka likawa sasa kutoka kwake unaweza chukua hata miaka ndo litoke. Kwa hiyo pendelea kutumia dawa za asili kila wakati, kwa sababu katika yale matatizo madogo madogo mtu kuoga dawa anaoga, alhamdulillah. Cha kuzingatiwa ni uvivu, wache. Uvivu, wale ambao wanauliza kwamba nitumie siku ngapi, huo ni uvivu. Tumia dawa, wacha uvivu, tumia dawa. Tumia dawa kila siku, tumia dawa. Mfano kwa wiki tumia angalau kwa wiki mara mbili. Kwa mwezi angalau wiki mbili mfululizo kwa mwezi at least. Tumia dawa ndugu yangu, tumia dawa. Uvivu wache, kwa sababu uvivu ndio unakamata watu na unapatia watu shida. Tutumieni dawa. Leo hii tutaelekezana katika jivu. Chukua jivu lako, weka katika container kama hivi. Weka katika container kama hivi. Ukishaweka kwenye container, chukua punje 16 za chumvi. Chukua punje 16 za chumvi kubwa kubwa. Chukua punje 16 za chumvi kubwa kubwa, weka hapa ndani. Kisha chukua mdalasini wa unga, changanya hapa ndani. Chukua haititi, changanya hapa ndani. Ukishachanganya hapa ndani, maanake zote zitakuwa ni za unga. Jivu liwe la kutosha. Unaweza weka nusu hii jivu, alafu ukaweka na mdalasini wa unga, ukaweka na mvuje ya unga, ambayo ni hiyo haltiti, weka hapa ndani. Ukishaweka, chukua maji tu kiasi tu, weka hapa ndani ili ukoroge upate kama tope tope hivi, upate kitu kama tope tope. Mfano hili ni tope tope liko hapa ndani, hili ni tope. Sasa hili tope ukishalipata ndio utatumia kuogea, yaani utatumia kuogea. Mfano utachukua kama hivi, unajua kuna watu wao mpaka waonyeshwe jinsi ya kutumia. Unachukua hivi, unaona hili ni tope tope. Sasa ndio unajipaka mwili mzima kutoka kwenye kichwa mpaka kwenye unyayo. Unachukua hivi, unajipaka, yani kama hivi, unaona, unajipaka kama hivi, mwili mzima uwe kama hivi, usugue mwili mzima uwe kama hivi, mwili mzima kutoka kwenye unywele mpaka kwenye unyayo. Usiniulize nywele zangu zina nini, wewe utajua mwenyewe, kwa sababu mwenye shida ni wewe. Usiniulize sijui nywele zangu sijui zina nini, hiyo ni shida yako. Mimi nimekuelekeza dawa, hayo mengine ni yako wewe, lakini utaratibu ni huo, kuanzia kwenye nywele hadi kwenye unyayo, mwili wote uwe kama hivi. Alafu ujisugue sasa, ujisugue ujisugue, alafu oga, jimwalie maji. Zoezi hilo utakuwa unalifanya chooni, unaona, chooni tu kwa kawaida, bafuni ni wapi, chooni ni wapi, wewe mwenyewe utajua. Ukishamaliza jioshe, jimwalie maji vizuri, utakate vizuri, rudi zako ndani ya nyumba, kwenye rumu yako, chukua mafuta yako ujipake, fata shughuli zako. Zoezi hili unalifanya wakati wowote, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, wakati wowote unafanya zoezi hili. Wallahi wabillahi watallahi, ukiwa na mazoea haya ya kufanya na jivu, utakuja kuniambia faida yake. Kwanza, miongoni mwa faida ni kwamba ngozi inakuwa nyororo. Kwanza, ngozi inakuwa nyororo. Pili, bakteria zote katika mwili zinakuondokea, kwa sababu kuna wengine wananuka vikwapa, wananuka wao, hata waoge vipi wananuka. Tumia hii, inatoa hizo bakteria za kunuka katika mwili wako. Tumia hii. Katika mambo ya spiritual inatoa giza. Kuna zile chale za kichawi zile zinafuta. Kuna wengine yani wakienda mahali wachawi tayari washajua kwamba huyu ameenda kwenye tiba, huyu amefanyiwa tiba ya kikweli, ama huyu ametapeliwa. Wanajua wale wachawi waliokuwekea hizo chale tochi, wanajua. Kwa hiyo tumia hiyo utaratibu ili uone faida yake. Mpaka watoto waogesheni na mambo kama haya, watoto waogesheni na mambo kama haya watoto, kwa sababu wale watoto huwa wanahusudiwa kule shuleni, watoto huwa wanavamiwa na uchawi kule shuleni. Mtu anachukua uchawi wake anaenda kutupa katika shule ili kujaribu kama uchawi wake unafanya kazi. Ndio pale tutambua sijui watu wanaanguka na majini, sijui kitu gani. Waosheni watoto wenu na dawa za asili ili waepukane na hasadi. Watoto pia mtakuwa mnawaogesha na hili jivu, mchanganyiko wa jivu, chumvi ya mawe vidonge 15, pia pamoja na mdalasini pamoja na mvuje ya unga au haltiti. Utachanganya hivyo vitu, utaoga, yani utascrub, utafanya kama scrub hivi, utafanya scrubbing hivi mwili mzima, utafanya scrubbing mwili mzima ukue tope tope kama hivi, kisha jisugue mwili mzima basi alafu ujimwalie maji kuoga. Ukimaliza rudi ujipake mafuta yako, utabaki kuwa salama. Kwa hiyo ni faida ambazo tunapeana ili kila mmoja aweze kufanya nini? Kusaidika. Kwa sababu ulimwengu wa sasa umejaa ufisadi wa kuhusudiana katika mambo ya giza, kuhusudiana katika mambo ya uchawi, kuhusudiana na kutiliana fitina kazini, kutiliana fitina katika ndoa. Tutumie jivu. Unajua mkaa huwaka, lakini at the end of the day linakuwa jivu, linapoa poa kabisa, yani linapoa.
lakini lilikuwa linawaka ambapo huwezi hata kuweka nini hapo, huwezi hata kuweka kidole, lakini mwisho wa siku mwako ule ama moto ule umegeuka kuwa jivu. Sasa hivyo hivyo uchawi nao utawaka mwilini we, lakini mwisho wa siku utakuwa kama jivu. Nuia manuizi yako vile unataka, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Tukumbatie jivu, tutumieni asili, wacheni uvivu, tuwache uvivu. Yaani hiyo mambo ya kwamba nitumie siku ngapi, achana nayo, we tumia unavyotaka wewe. Huo ni uvivu, ni ishara ya uvivu kwamba nitumie siku ngapi, hiyo ni ishara ya uvivu. Turudini katika mambo ya asili ili tufanikishe mambo yetu kwa idhini ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ni kukumbushana tu, ni kukumbushana, na ukumbusho utawafaa wale ambao wanaochukulia umuhimu ukumbusho huu. Tuko maeneo ya Gambani, Kawosh, huku Likoni, Mombasa, sehemu za Gambani Kawosh, barabara approved karibu na ofisi ya Jara. Namba yangu iko kwenye bio hapo, namba iko kwenye bio, tuwasiliane hapo. Ukiwa una matatizo, ukiwa na shida, tunaweza kukushauri ama tunaweza shauriana. Pia tuna vitabu vya tiba katika njia ya PDF, ukitaka njoo inbox tutaelezana. Kwa hiyo leo tukumbatie hiyo ili tuweze kujisaidia biidhnillahil karim. Hizi ni sadaka ambazo tunapeana ili kila mmoja aweze kujinasua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.